Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nasta'inu bihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, watukufu waheshimiwa Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na sasa tumeingia katika kumi la katikati la mwezi mtukufu Ramadhan, na tutakumbushia tu kunako aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni aya za Ramadhan. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kuifaradhisha saumu kabla ya kuutaja mwezi mwenyewe, akaifaradhisha saumu kabla ya kuutaja mwezi ambao saumu hiyo inatakika iwe ndani yake. Anatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 183, anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita Waislamu kwa jina adhimu, jina litukufu, jina lenye heshima. Enyi mlioamini, mmeandikiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa watu waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo hapa inaonesha kuwa Allah kawaandikia waumini kufunga. Kwa nini ikaitwa kutiba? Imeandikwa kwa sababu amri ya kuzungumza na amri ya kuandikwa ni amri mbili ziko tofauti sana, ziko tofauti sana. Amri ya kuzungumza ni amri ina ukomo, lakini amri ya kuandika ndani yake inakuwa haina ukomo. Ndio maana walioambiwa kutiba alaikum. Naam. Katika aya ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyama ma'dudat. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuandikia Waislamu kufunga, aya pili au aya ya 184 anawaambia ayyama ma'dudat, mfunge siku chache zenye kuhesabika. Haya yote ni kudra za Allah, huruma wa Allah kwa waja wake, ambaye ametufahamu kuwa laiti angetuwekea mwaka mzima tufunge tusingeweza, lakini akatuwekea siku maalumu katika funga yenyewe. Mpaka hapo hajautaja mwezi, akasema ayyama maadudat, fungeni siku maalumu zenye kuhesabika. Ametujua sisi ni madhaifu, maskini, kulipa kwenyewe saumu ni mtihani, itakuwaje atuandikie kufunga mwaka mzima, tutaweza? Akatuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake na baraka zake, akatuwekea siku chache ambayo ni siku maalumu ambao binadamu kama binadamu tutaweza, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu kitu ambacho haiwezi kaweza. Ndiyo maana akatuwekea siku maalumu, siku ambazo sisi wenyewe tutaweza kuzimudu na kuziweza kuzifunga ndani yake. Kisha akatuambia faman kana minkum maridan au ala safari, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au yumo ndani ya safari, fa'iddatu min ayamin ukhra, basi ana udhuru wa kula mchana akaja kufunga mwezi mwingine tofauti na mwezi wa Ramadhani.
Akaja kulipa mwezi mwingine tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, na wale kabisa wenye ugonjwa sugu hawana uwezo wa kufunga. Ugonjwa sugu, mfano kuna ugonjwa unaitwa diabeti, kuna ugonjwa unaitwa ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini, kuna ugonjwa wa uzee, kuna magonjwa mengi ambayo mtu lazima katika mchana wake anywe dawa. Watu kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kwa hiyo mpaka hapo Allah anazungumza atakayekuwa mgonjwa, Allah anazungumza ambaye hawezi kufunga, lakini mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajautaja ni mwezi upi ambao Waislamu wanatakika kujiziwia ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika historia au katika dalili ya Qur'ani ameiumba miezi 12. Mwa hiyo miezi 12 akatupatia miezi minne mitukufu. Naam, sasa katika miezi 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi yake hiyo aliyoiumba yeye anaipenda, anaithamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifaradhisha huyu mwezi wa Ramadhani, kaifaradhisha iswaumu katika mwezi upi? Kaifaradhisha iswaumu katika ile miezi 12, kachukua mwezi mmoja peke yake, kisha akautaja jina wazi wazi ndani ya Qur'ani, akasema shahru Ramadhan, mwezi huo ambao mtajiziwia au mmeandikiwa swaumu, mwezi huo ambao ndani yake mtafunga ayyama maadudat, siku zenye kuhesabika. Ni shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aufaradhishe huyu mwezi wa Ramadhani au iswaumu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Anatoa sababu ya kwanza, alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Jambo la kwanza, katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo ndani yake kumeteremka Qur'ani ambaye ni mwongozo kwa watu, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda, na ni ubainifu, na ni ubainifu min alhuda, na upambanuzi, inapambanua baina ya haq na batili. Kwa hiyo kitabu hiki cha Qur'an kimeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alhuda wal furqan. Kwa hiyo hiki kitabu, sababu ya kuteremka katika mwezi huu, kwa sababu ndani yake iswaumu, sababu ya yenyewe kufaradhishwa ndani ya huyu mwezi, sababu ya kwanza, kwa sababu ndani ya